Queen Masanja aliyekuwa mke wa DR-MWAKA, mambo yake yamekuwa mazuri sana kiukweli toka kipindi kile amedai talaka na nini. Nadhani watu wengi tumemfahamu zaidi pale, though hapo nyuma alikuwa ameshawahi kufanya interview na mumewe kupitia Clouds. Kama ulikuwa unafuatilia basi yawezekana ulikuwa unamjua, ila I'm sure asilimia kubwa ya watu wengi wamemjua kipindi hiki cha masuala haya ya talaka. Lakini toka yuko huru sasa hivi maisha yake yanamnyokea sana kiukweli. She's living large. Anapata deals nyingi sana. Ukitembelea kwenye page yake ya Instagram ni deals back to back. Anafanya kazi na makampuni mengi sana. So hii ni ishara nzuri kiukweli kuona kwamba maisha yake, kuna watu labda walifikiri pengine angeweza kutetereka baada tu ya kuachana na DR-MWAKA, labda mambo yangekuwa ndivyo sivyo, lakini kiukweli ni miongoni mwa wanawake ambao sasa hivi wanapokea deals nyingi sana hapa Tanzania. Ukitembelea kwenye peji yake nafikiri utanielewa hiki ambacho nakisema. Anafanya kazi na makampuni ya magari kutangaza hizi kampuni zinazoagiza magari, lakini pia anafanya kazi na maduka, makampuni mengi sana. Sasa hivi ukitembelea kwenye peji yake, posti zake nyingi sio hata maisha yake, imekuwa ni biashara. Yaani kila posti anayoipandisha basi inahusiana na jambo fulani la biashara. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kiukweli, na nilikuwa napitia comments, mimi namfuatilia sana kwenye posti zake nyingi unakuta watu wengi kiukweli wanampongeza, watu wana appreciate kuona kwamba amefika katika hii level ya kuwa anapata mashavu makubwa makubwa kama haya na maisha yake yanamnyokea, mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo it's a good thing. Inawezekana pengine ulikuwa unajiuliza yuko wapi Queen Masanja baada ya issue yake na DR-MWAKA kwenda viral. Unaweza ukafikiri labda amepotea, ila kama unamfollow Instagram basi utagundua kwamba maisha yake sio ya mchezo mchezo. She's making a lot of money, au sio? Kwa hiyo hongera sana kwake kiukweli kwa kuweza kumaintain hii kitu na kuweza kuwa kivutio cha makampuni mengi kufanya nayo kazi. Kama unakumbuka vizuri, miongoni mwa vitu ambavyo ilidaiwa amerudisha ni nyumba na zile mali zote ambazo alikuwa amepewa na DR-MWAKA, na watu wengine wengi sana walifikiri labda ndio itakuwa mwanzo wa kutetereka kwake, lakini wapo ambao walimpa moyo wakiamini kwamba angeweza kusimama na kufanya mambo yake mwenyewe na maisha yakaendelea. So right now nafikiri kwa wale ambao walikuwa wanabeza wanaona hali hii watakuwa proved wrong. Niambie kwenye sehemu ya comments, wewe pia ulifikiri labda angeweza kushine kama hivi, kupata madeal kama haya, kutengeneza hela nyingi kiasi hiki, ama kwako ulifikiriaje kipindi kile cha hizi hekaheka za talaka na mambo mengine? Niandikia kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.